Longido hoye! Kiluswa hoye! Waheshimiwa viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa, ndugu wananchi na wanachama ambao mmepata nafasi ya kuja kusikiliza sera za chama chetu hasa katika uchaguzi huu mkubwa kwetu wa kuwapeni nafasi ya kumweka mtu ambaye anatumainika, anayeaminika na anayeweza kutumika kwa kazi za watu. Nipigeni makofi nimwambie ukweli. Ndugu zangu, leo mna bahati kubwa moja. Leo tuna watu mafundi wa kueleza nini tunaweza kufanya kupitia mbunge wetu. Lakini pia mna bahati ya kupata watu ambao wanamjua mgombea vizuri sana. Lakini mwisho kabisa mna bahati ya watu ambao chama hiki wanakijua na uwezo wa chama hiki utafanya nini kupitia Kiluswa wanaujua. Kwa hiyo mimi nasema kwa uchache tu, na ujumbe wangu utakuwa ni kwa vijana wa Longido. Vijana we! Vijana safi! Vijana, tarehe 13 mtakuwa wapi? Nijibu, tarehe 13 mtakuwa wapi? Semeni Mungu awasikie, tarehe 13 mtakuwa wapi? Sasa tarehe 13 wasibaki mtu nyumbani, au sio? Tarehe 13 nyinyi na wale wengine tukutane kwenye maboksi ya kura. Mambo ya milango na mbuzi mwacheni Mungu atalinda. Nipige makofi naambia ukweli. Lakini ukienda kwenye kituo cha kupiga kura, hakikisha na yule mzee jirani yako unakwenda naye, na yule mama jirani yako unakwenda naye, na yule mgonjwa ambaye drip hajatundikwa sikio unaondoka naye. Twende tukapige kura. Kwa nini tunawahimiza vijana mkapige kura? Rais wetu anawapenda vijana, anawajali vijana, anawategemea sana vijana, lakini hamwezi vijana kufanikiwa kama hamjaweka wawakilishi ambao wanajua mahitaji yenu. Hapa Longido mtu anayejua mahitaji yenu ni nani? Anayejua mahitaji ya vijana hapa ni nani? Sasa msipishane na gari ya mshahara, nendeni mkapige kura za kutosha. Vijana wametengewa 5% za halmashauri, mtu wa kusimamia ni mbunge huyu. Wakina mama wametengewa fedha, wa kusimamia ni mbunge huyu. Serikali imeahidi maendeleo, mtu wa kufuatilia ni mbunge huyu. Kuna watu wanawadhulumu watu, kuna watu wanawadanganya watu, kuna watu wanawahujumu watu. Mtu pekee wa kuwatetea bila kukunja maneno ni nani? Sasa mimi nimemaliza ndugu zangu, kwani kuna haja ya kuongeza maneno mengine? Si mnipigie makofi, nimeongea ukweli.